Bila shaka basi, mpendwa msikilizaji, twazidi pale kwa pamoja, ikiwa ni ndani ya Biblia Husema Broadcasting. Hapa ndio fahari ya jamii, ukiwa nami hapa VMM, na nashukuru sana. Natumai basi kuna mengi unazidi kuyajua. Nikiwa basi na bwana CEO hapa ndani ya studio ambaye najua ana mengi ya kutujuza. Tutakuwa naongea pia kuhusiana na vijana kidogo, tupate kujua, maana vijana wengi ndio wamefika mahali kwa sababu ya msimu wa corona, unapata wengi wamepoteza matumaini, wengi wamefika mahali wanasema tumepoteza kazi. Kila mmoja walikimbilia, wote wenye walikuwa waendeshaji wa taxi walikimbilia barabarani kuuza matunda. Unajua sasa wakienda wote pale nani atanunua? Unajua ikawa ni matatizo. Of course ni vizuri kutafuta angalau shilingi moja mbili, wakaanza kuuza mayai na wengine wao wakakata tamaa, wakafukuzwa pia na polisi, wakaambiwa hamna license, kanjo wakafukuza. Kwa hivyo basi wakafika mahali hawana matumaini. Je, labda mna mpango wowote, una jambo lolote ungependa angalau tu kuwasaidia vijana?
Asante Victor Mandala na wasikilizaji wetu. Sisi kama Optiven tumeona serikali imesema watu wamepoteza kazi sana na makampuni zimefunga. In fact niliona statistics zinasema 75% of SMEs Kenya wako na cash flow problems, hawana pesa. Na sisi kama entrepreneurs tuko na huzuni kidogo kwa sababu hawa ni vijana wetu wamemaliza shule na hakuna kazi. Ndio naona Optiven tuna encourage wale entrepreneurs na tumeanza program inaitwa George Wachiuri School of Mentorship, whereby watu wanajisajili tu kwa Zoom. Umesajili pale na kila Thursday 3 to 4 tunawafunza marketing, sales and marketing, because watu wengi wanaanza biashara kidogo lakini kuuza hawezi. Lakini mimi kama George Wachiuri niko na experience ya over 20 years. Nina share hiyo experience kuwafunza how to sell and how to market. Ukifungua kioski yako ninakufunza vile kuhandle customer, vile kuhandle relationship, vile kumarket kwa online. Na tumekuwa na hiyo program sasa, tumefanya session 6 na tutafanya session 28, itaisha Disemba.
Aha.
Ikishaisha hawa watu watagraduate. Tuna target watu 500. Kwa hivyo wewe ukiwa pale umeanza kabiashara hakaendi vizuri, unaweza kusajili pale na utaenda pale kwa website yangu www.georgewachiuri.com, www.georgewachiuri.com, utaona ile link ya kujoin ile mentorship. Na hiyo mentorship imesaidia watu wengi kwa sababu mara mingi tunaanza kitu lakini tutafunga.
Yes. Aha.
Na pia kuna wale wafanyabiashara wanasikiza sisi, usikufe moyo.
Yes.
You can start again, you can dream again, because entrepreneurs out there, we are the people to create the job.
Oh yes.
Sisi ndio watu tutaunda hizi kazi. Serikali inazaunda kazi kidogo, lakini entrepreneurs na business people ndio watapeana zile nyadhifa za kazi.
Yeah.
Kwa hivyo wewe uko na biashara yako, usife moyo. Anza zile relationship na bank. Ongea kwa banki yako, chukua kale kaloan, boost ile biashara yako. Na ukishafanya hivyo, hawa vijana wetu watapata kazi ya kupata. Na pia Victor Mandala, tushukuru serikali because pia serikali imesaidia wanabiashara.
Naam. Yes. Aha.
Unakumbuka tax wali reduce, ikatoka corporate tax from 30% ikakuja 25%.
Yes.
Wamesaidia.
Yes.
VAT wakareduce ikatoka 18 ikakuja 16. Kwa hivyo pia tunashukuru hii serikali ya His Excellency Uhuru Kenyatta.
16, yeah. Na wale ambao wanapata salary below 24,000 and below, halipi tax.
Hawalipi tena. So tunashukuru pia serikali because Victor Mandala, ni vizuri kusema asante.
Yes.
Hata Biblia inasema mtu akifanya vizuri mwambie asante.
Yes.
Na wale wafanyikazi, mahali unafanya kazi usiwe mtu wa kucomplain kama wale wana Israeli.
Kila wakati.
Don't be a person who mama. You know, even if you are earning 15,000, 10,000, 20,000, shukuru Mungu. Kuna yule ambaye doesn't earn anything. Na ukipata ile kazi, palilia vizuri, fanya kazi vizuri, make your boss shine.
Ako zero.
Na ukishafanya hivyo, kama vile Victor Mandala kuja hapa asubuhi mapema, ulikuwa hapa very early in the morning, I was listening to you.
Yes. Oh, thank you.
Hiyo determination, Mungu atakuweka mahali pengine, you know, katika hii kampuni.
Yes.
Na wale wanafanya kazi, tusiwe watu wa kulialia. The soul that murmurs doesn't go very far.
Yes.
Let's be thankful. Tushukuru Mungu kwa ile ametupatia. Tukishafanya hiyo, tutafungua milango ya baraka.
Wow. Natumai basi vijana wanasikiliza pale. Labda tu jambo ambalo ni very personal ama ni ya kampuni. Pengine ulipoanzisha Optiven, maana najua vijana wanafikiria tu maybe ulianzisha kama iko juu. Pengine labda changamoto ipi ulianzisha mara moja tu ni kaboom ama kulifanyikaje? No.
Hey, Victor Mandala, hiyo ni story imeandikwa kwa kitabu.
Ehe.
Inaitwa Soaring Like an Eagle. Ni story kubwa because kuanza haikuwa rahisi.
Yes.
Nilianguka mara mingi, naanza biashara hii inaanguka, unaanza hii inaanguka, unaanza hii unakoniwa.
Mpaka ofisi nikafungiwa, sikuwa na ofisi. Ofisi yangu ilikuwa Uhuru Park, pale na Biblia yangu na notebook na kalamu. Hapo ndio foundation ilizaliwa. Because maisha ilikuwa ngumu, lakini baada ya miaka 10 ya kutabika na yani karibu na lose hope, ndio sasa Mungu akakuja akabariki kampuni ya Optiven. So hiyo story, Victor Mandala na msikilizaji, iko kwa ile kitabu.
Yes.
Wale wanasikiza from diaspora, because naona watu wanasikiza from diaspora. Ile kitabu iko kwa Amazon, inaitwa Soaring Like an Eagle, George Wachiuri.
Yes.
Ukisoma hiyo kwanza utalia, utashangaa huyu mtu anaitwa George Wachiuri. Hii tabu yote alienda through tabu yote. Na pia nikiwa mdogo nilipoteza my father 1978. My mother was not, my late mother, was not educated, and we were 8 of us. We had a lot of challenges, sleeping without food for 5 days. So I know the pangs of hunger. Najua kuwa na njaa. Niona mimi niko passionate katika foundation because najua mtu akilala njaa vile anasikianga. So maisha haikuwa rahisi, lakini encouragement is wale wanamwamini Mungu, Mungu akikuja anakuja yeye mwenyewe. Na sasa Optiven tumeona Mungu. Kwa hivyo ukiwa pale, don't lose hope. Umeanza kibiashara kameanguka, don't lose hope. Umeanza ya pili imeanguka, don't lose hope. Umeanza ya tatu imeanguka. Mimi nilianza 15 zikianguka. Unaanza hii inaanguka, unaanza hii inaanguka, ya 10 inaanguka, ya 15 inaanguka.
15.
Optiven ni ya 16.
Haukufeel discouraged?
The discouragement was there, but the anchor, the pillar was the fear of God. Even the time I was lonely and alone, I knew I had one friend, one friend called God. Sometimes I could pray na maombi nasikia kama haziendi. Mimi naita my pastor, Reverend Philip Katutu, ananiombea, nasikia nguvu inarudi.
Yes.
So naendelea.
Unaendelea.
So ninge encourage wale watu pale, don't be discouraged, don't be depressed.
Yes.
Every time you feel depression, omba Mungu, kneel down. Hii magoti sio ya kudance, hii magoti ni ya kudansia Mungu, ni ya ku kneel down. Ukiamuka asubuhi, kneel down and pray. Omba, ambia Mungu, mimi ni mtoto wako, niko hapa, nataka hii, because God is the owner of the universe. Ukiambia Mungu kile unataka, ikiwa ni biashara, ikiwa ni career, Mungu atakupatia. The God may delay, lakini delay is not denial. Atakuja tu wakati wake. The thing is being patient, being you endure, you be persistent, and then have that vision that one day it will happen. And I can't leave Victor Mandala and msikilizaji wetu, it will come to pass because God is never late. He comes at the right time. Victor Mandala, look at this guy I really love.
Yes.
His Excellency Mwai Kibaki, the former president.
Yes.
He tried many times to be president, but he did not give up. But finally, he became a president and ruled for 10 years.
Yes.
So the same with those who are listening to us. Wale wanatusikiza, ile vision uko nayo, I can tell you, it shall come to pass.
Yes.
Ikiwa ni vision ya kuwa na familia, labda umeoa the first time na hiyo marriage haikufanya kazi, unasema I am cursed. No, you are not cursed. God still remains. You can still have a good family. Those who have got years, hajapata mpenzi, unasema sasa mimi niko na 40 years na sijapata bwana.
Ehe.
We saw a lady of 56 getting married. So age is just a number. Keep trusting in God. There are others who don't have children. God can still give you a child the same way he did to Hannah. Hannah alienda kwa magoti akaambia Mungu, if you give me a child, I'll dedicate this child to you. And you know the story of Samuel.
Yes.
Yule mtoto alizaliwa. Yule mtoto akakuwa judge.
Yes.
Mtoto aka-appoint King Saul. Na pia akamdemote. And this boy died a righteous man. So don't give up the hope. Let us trust in our Father in heaven. He is able. He has done for George Wachiuri. He can do it for you.
Wow. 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 Unaposikia George Wachiuri akisema hivyo, mpendwa, ni ushuhuda mkuu, maana sasa hivi ameajiri watu kama Optiven iko na 400 people wanangojea salary kwa miaka nyingi tu kutoka kwa kampuni ya Optiven.
400 sasa. Yes.
Kwa hiyo basi twashukuru Mungu kwa ajili yake.
Parting shot is that all the viewers for BHB, all the viewers for all the listeners of Biblia Husema, all the listeners, personally as George Wachiuri, as Optiven, we value you, we love you, and of course Victor Mandala.
Yes. Listeners. Yes, yes. Naam.
I always happy when I host this session with you. May God bless you. Keep serving. You never know what you're doing.
Amen.
It's not only work. You are serving people. You are encouraging people. God bless you.
Amen. Thank you so much. Bila shaka mpendwa msikilizaji, CEO wa Optiven Bwana George Wachiuri mwenyewe tukiwa na yeye hapa mpendwa msikilizaji, natumai basi umejichagulia either Garden of Joy, Victory Gardens, Rafiki, hizo zote. Na vile vile pia amekuhimiza usikate tamaa. Umeanza, enda pale for mentorship upate kujuzwa mengi zaidi. Asante sana Bwana Wachiuri.
Amen.
Nakwambia ukija hapa mambo inakuwa ni moto zaidi.
Amen. We thank God.
Pole kukutoa jasho, naona uko sawa.
Niko sawa. Wewe ni profesa kamili.
Mpendwa msikilizaji. Okay.
Asante sana mpendwa msikilizaji, tumefika ukingoni. Tuzidi kuombeana na tuzidi kuinvest na tuzidi kuchukua hatua zifaazo. God bless you, keep safe. Tufuate masharti ambayo tumepewa na serikali. Tafadhali valia barakoa na kadhalika na kadhalika, na tuzidi kuomba Mungu akulinde. Shalom, God bless you, wakati mwema.